Wa kike atoe tu hela. Kisa wewe mwanaume umekimbia majukumu, umeukataa wanaume, unataka kubanduliwa kama mimi.
E bwana, ugomvi umekuwa mkubwa kati ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Gigy Money. E bwana, Gigy Money wengine wanapenda kumuita devil, yani shetani. E bwana, Gigy Money ameweza kuonyesha ushetani wake baada ya watu fulani kuweza kumpanda kichwani. Unajua ni wakina nani hao? Wengi wanapenda kusema nipe sasampa, nipe sasampa. E bwana, Anko T ameweza kujaa kwenye mfumo wa mwanadada ambaye anaitwa Gigy Money. E bwana, tunajua kwamba Gigy Money hawana urafiki mzuri na Anko T, umekuwa ni urafiki mbaya sana. Sasa leo Gigy Money ameweza kumchana makavu mwamba wa kuitwa Anko T. Siongei maneno mengi siku ya leo katika klipu hii, nikuachie tu uondo uone sasa mwanadada Gigy Money ambavyo alifunguka kuhusiana na mkaka huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Anko T. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Na chanzo cha ugomvi huu nikwambie tu kabisa, chanzo cha ugomvi huu ni umaarufu tu, hakuna kitu kingine. Anko T anataka kupata umaarufu kupitia Gigy Money, ndio maana unaona Anko T anamchana sana Gigy Money, na Gigy Money pia ameshakuwa maarufu, kwa hiyo anarudishia. Ni kitu ambacho kinapiganiwa kwa kiasi kikubwa, yani kutengeneza brandi zao. Huyu ana brandi yake, huyu ana brandi yake. Usiongee maneno mengi, ngoja usikilize uondo wa Gigy Money. Lakini pia kwenye video itayofuata nitakuletea uondo wa Anko T ambavyo alimjibu mwanadada kuitwa Gigy Money. We call me back OTKI, OTK Classic presenter Genius Mjini, skilled man, most talented master. Bye bye.
Pigelo leo ananuka. Kwa hivyo kwa karibu yangu pale nilikuwa nanukia nini? Pampasi au ndo nini? Sasa hivi sina sasampa, pale nilikuwa na sasa kwapa. Na sasa kwapa. Acha kujisahau. Yaani ukitaka kujisahau mimi ndo nasahau zaidi. My love, speak of your hair. Mimi